Bwana Careen, mambo vipi?
Poa sana za kwenu.
Salama, siku nyingi.
Ya, mambo ni mengi mjini.
Umependeza, hongera.
Asante.
Sema pesa haijifichi.
Asubutu usiniponze.
Bwana, tuzungumze moja kwa moja, mimi na twende kwenye michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Tuanze na Young Africans. Tunaona tayari mashabiki wameanza safari, lakini pia timu tayari ishatua kule Kongo. Unazungumzaje baada ya kuona kiwango cha Young Africans ambacho kimeonyeshwa na klabu bingwa mechi mbili mfululizo, na wanakwenda kukutana na TP Mazembe ambayo imeonyesha kiwango cha hali ya juu dhidi ya Al Hilal, ambao Al Hilal walimpiga Yanga akiwa nyumbani, wamefungwa dakika za jioni.
Pia TP Mazembe nao wamefungwa dhidi ya Al Hilal 2-1.
Dakika za jioni.
Yeah. Kwa Young Africa kitu cha kwanza kinachotakiwa kitokee ni hali ya wachezaji irudi juu, na sio benchi la ufundi inatakiwa irudishe hiyo hali. Ni wao wenyewe wachezaji watakiwa kusema hapa tulipo sio sehemu sahihi. Na ili tuwe sahihi tutoke hapa tulipo twende mbele. Ni wao wenyewe kuamua. Then technical, mbinu za benchi la ufundi linaingia direct. Na good luck, baada ya mechi ya MC Alger kocha alisema kuna baadhi ya wachezaji majeruhi wamefanya wao kutopata matokeo mazuri. Good luck kwamba tunamuona Job yuko fit sasa, tunamuona pia Aucho ameanza kutrain na team toka alivyokuwa kule Alger. Kwa hiyo kwa mechi ya TP Mazembe approaching ya mwalimu ndio itatoa matokeo sahihi, na wachezaji wenyewe waamue kusema matokeo mawili ya nyuma yawe kama njia sisi kupata matokeo kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe. Though hauwezi kuwa mchezo mwepesi kama tunavyoongelea mdomoni. TP Mazembe nao watakuwa nyumbani, watahitaji matokeo kwa udi na uvumba, lakini approaching ya mwalimu itatufanya sisi tuje kuongea kitu kingine tena baada ya matokeo.
Mpaka sasa approach ya mwalimu ulipogusia unaionaje Sead Ramovic?
Tuna kwa approaching yake naiona ni nzuri, lakini tunaona, mi narudi kwenye hali ya wachezaji. Ni kama wachezaji tunaona kweli Young Africa hii ya kushindwa kupiga shoot on target, na wakati tunajua ni kati ya timu ambayo tukiichambua tukisema wanacheza as a team huwezi kuacha kuitaja Young Africa, lakini tunaona shoot on target ni ngumu kwao dhidi ya MC Alger. Tunaona wameweza kulikaribia goli kucheza zile short pass kwenye box ni dakika 85, na maana dakika zote 80 na walishindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini ni hali ya wachezaji. Hata tukisema Sead Ramovic afanye kitu, ni mechi yake ya pili, hawezi kuingia yeye kucheza, ni wao waamue kile wanachoelekezwa na mwalimu wakifanya, wakishindwa basi.
Careen, hali ya wachezaji imekuwa ni ghafla sana kwa wana Young Africans, na si kwa mmoja, ni kama wote vile.
Ya, na baadhi ya watu walikuwa wanasema Sead Ramovic afanye rotation, nikasema kama hao wanaocheza hali yao iko hivi, wale wanaokaa bench wanaweza wakaja wakaleta positive effect, ni ngumu, ni uongo. Tunajua mpira wa miguu ulivyokuwa na tabia zake. Ni hao hao wanaocheza. Kama kuna mambo ambayo ni nje ya uwanja sisi hatujui, lakini kifootball tunaona baadhi ya wachezaji pia ina affect, kwa sababu wanaweza wakawa wako fit wachezaji watatu ni position nne tofauti wanacheza. Huwezi kuniambia fullback aweze kujiswitch kucheza as a striker, ni uongo. Yeah.
Michezo minne ambayo amebakiwa nayo mkononi Young Africans. Tunaweza tukaenda mbali na kusema kwamba ni muhimu sana kwa Yanga kwenda kufuzu robo finali, lakini je, nafasi ipo Careen unavyoiona?
Nilisema mchezo dhidi ya MC Alger, endapo kwanza tujue tu Young Africa wana tatizo la kupoteza sana, yani wanapata nafasi nyingi open space lakini wanashindwa kuzitumia. Nikasema ili watibu hili tatizo, kila nafasi wanaoipata wajaribu kuitumia, wapige shoot on target, either kipa acheze au liwe goli. Lakini kama utapata nafasi nne kipindi cha kwanza alafu ukashindwa kuitumia hata moja, basi kipindi cha pili kubali kuwa mtumwa, kwa sababu itakuwa dakika 45 zote opponent wako kwa kusoma wewe ni aina gani ya opponent, ataamua tu ni picha gani anaamua kuja kucheza nayo, taswira gani anakuja nayo tena. Tunaona hivyo dhidi ya Hilal. Young Africa walifanikiwa kumiliki mpira, lakini coach Florent Ibenge akamiliki matokeo. Kwa hiyo kila nafasi wanaoweza kuipata dhidi ya TP Mazembe wa make sure wanaitumia.
Bwana, sasa hivi kumekuwa sasa Young Africans yakichukua wachezaji ambao wamepita Simba na wengi wameenda mbali wakasema Madain Simba, na wameweka wachezaji baadhi wanaotokea Simba akiwepo Mkude Chama, sasa hivi tunamwona wamemvuta Mwenda. Unazungumziaje Careen, na wewe umepokea vipi baada ya kutambulishwa Mwenda Israel Patrick?
Kwa mimi usajili wa Mwenda niliuona ni mzuri na nilipandisha posti kwenye Instagram page yangu, lakini kuna baadhi ya watu wakachukulia negative. Nikasema Mwenda ni mchezaji mzuri sana na atawasaidia Young Africa, na namuona Mwenda akienda kuingia kikosi cha kwanza. Watu wakanambia Yao Kouassi ni mzuri zaidi ya Mwenda.
Nikamwambia mimi sijaja kuwafananisha hawa watu wawili au kutoa tofauti za hawa watu wawili. Huyo Yao Kouassi ambao tunasema ni mzuri, kweli ni mzuri, ni level tofauti na Israel Patrick Mwenda. Lakini nikawarudisha nyuma, nikamwambia mnakumbuka wakati Yao Kouassi alipata majeruhi? Ile nafasi watu wali struggle, tukaona mpaka Azizi Andambwile anachezeshwa first number, tukamwona Job anaenda kucheza, lakini ilikuwa ni nafasi ambayo ilikuwa inawapa stress. Yao Kouassi amerudi, lakini sio yule Yao Kouassi ambaye kabla hajapata majeruhi. Lakini pia nikawa remind, nikawaambia huyo Mwenda ni kati ya mabeki tunu ambao Tanzania tunao. Anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza kulia. Though atakuofa sana akicheza upande wa kulia. Upande wa kushoto hawezi kutoa kile anachokitoa akicheza upande wa kulia. Na tunaona upande wa kushoto anacheza Boka ambaye ni majeruhi, anacheza Kibabage ambaye midomoni mwao mashabiki baadhi wanalalamika kuhusu uwezo wake. Tunaona mpira wake wa mwisho mara zote haujawahi kuwa ni sahihi kwenye miguu ya Kibabage. Nikamwambia kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukatoa, kila mtu akatoa opinion zake kwamba huyu Israel Mwenda sio usajili mzuri, sio ni mimi. Nikamwambia huu usajili ni sawa na usajili wa tahadhari unaofanyika kwenye kikosi. Na ipo siku watakuja kusema kuna mtu alisema ni usajili wa tahadhari. Mchezaji kuumia kurudi kwenye situation yake mapema, tunaona lazima struggle ili awe mzuri tena kama alivyokuwa mwanzo. Kwa kwangu Mwenda hata kama atastiki nafasi ya kushoto, anaenda kuanza nafasi ya kwanza direct, kikosi cha kwanza namba anayo.
Young Africans imekuwa kama sasa wamekuwa wavivu kutupa macho mbali.
Dirisha dogo hili utasema nitupe macho mbali, ukasajili kwa pressure na usilete mchezaji mzuri. Ila kama unaona nafasi kwa wachezaji wazawa, ni bora uchukue hawa wazawa uongeze idadi ya namba wachezaji ndani na uwe na uhakika wa kuwatumia. Lakini kama utakuwa una hold wachezaji wengi na ni wazuri ukiwaweka bench, pia ni hatari kwa afya ya wachezaji. Uwezo wao una drop bila hata kukaa kwenye daftari kuandika au kusimama kujadili, uwezo utakwenda kudrop. Lakini kama wanasajili na kuwatumia, naona inaenda kutibu kile ambacho wanacho kwenye upande wa fullback.
Pengine thank you kwa wana Yanga umeanza kuziona sasa. Unaweza ukatuambia labda unadhani kuna wachezaji ambao Young Africans wazi kabisa wanakwenda kuachana nao?
Kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote, wao wenyewe wanaweza kusema, lakini tunaona ushindani wa namba jinsi ulivyokuwa mkubwa, usajili umekuwa mkubwa kwa numbers. Eneo la viungo tunaona baadhi ya tetesi wanasema wanaweza kuachana na Azizi Andambwile, na tunamuona hajaondoka na timu, hata kwenye training hapa KMC alikuwa na train pembeni. Kwa hiyo kama itatokea watawapa thank you, sawa, ni wao na maamuzi yao, lakini kwa usajili wao acha tuendelee kuona.
Pamoja na hivyo, dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa sasa. Kwa upande wa timu yako ya Yanga, ni sehemu gani ambayo unaona bado pia kuna mapungufu ambapo unaona kama ungepata nafasi ya kupendekeza ni nafasi ipi ambayo unatamani iboreshwe?
Na tamani wao kuona wakileta striker kwenye zoni ya ushambuliaji aekwe mtu, winga pia anahitajika, lakini pia nafasi muhimu sana nilisema toka dirisha kubwa na ni sehemu ambayo walisahau, nikasema sehemu ya center back. Kuna ma center back ambao sasa hivi kila mtu analalamika kuhusu uwezo wa Bacca, nikamwambia hapana. Bacca ni kati ya mabeki ambao wametumika mechi nyingi sana. Mechi ni mechi ya tule na ni binadamu. Na ili beki abaki kwenye kiwango chake kile kile, at least anahitajika rotation. Sio apumzike kabisa. Mechi hii unaona approaching yako, anahitajika kucheza dakika 30 mweke. Baada ya hapo fanya rotation acheze mtu mwingine. Lakini sehemu ambayo tumeona imesahaulika kwa muda huu sasa ni sahihi ya wao kutafuta beki wa kati, ni sahihi ya wao kutafuta kiungo. Hawezi kufanana 100 na Aucho, lakini wanatakiwa kusajili mtu wa namna hiyo, wanatakiwa kusajili winga, wanatakiwa kusajili nafasi ya ushambuliaji.
Kwa upande wa beki wa kati kumekuwa na tetesi kadhaa zikimhusisha Lameck Lawi ambaye msimu dirisha kubwa alitajwa kujiunga na Simba na wakamtangaza kwenye peji zao. Raundi hii anatajwa kwamba huenda akatua kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa upande wako, beki kama Lameck Lawi, unauzungumziaje usajili huo kama ukitimia Jangwani?
Kila mchezaji ni mzuri, lakini nategemea anaenda kutumika kwenye mapana gani. Anaweza akasajiliwa tukisema ni mzuri na akaenda pale akakosa namba. Lakini kama wataweza kuwin sign yao, nikasema usihold wachezaji wengi ukiwa hauwapi nafasi. Lakini kama Lawi ataenda atapewa nafasi, ni mchezaji mzuri. Atakuwa ndani ya kikosi cha Young Africa. Yeah, itakuwa ni kwa ajili ya next generation. Yeah.
Okay, sawa, shukrani sana Karim.
Asante.